Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu tena mara baada ya kuweza kuisikiliza taarifa ya habari ambayo imesomwa kwako na Aziza Sheki. Tumerejea tena kwa sasa tayari kabisa kuweza kukupatia uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo Jumamosi ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2015. Lakini kikubwa zaidi ufahamu kwamba pale saa 2 kamili tutakuwa na wageni wetu ambao ni Bwana Alan Lawa, meneja maadili kutoka Baraza la Habari Tanzania MCT, pamoja na Reginald Miruko, mhariri kutoka gazeti la Mwananchi. Na wao watakuja hapa kuweza kufanya mapitio yale magazeti ya wiki nzima kwa kile ambacho kiliandikwa. Je, ilitosha kuandikwa vile ama kulikuwa na zaidi, na ni nini hasa ilikuwa nia na madhumuni ya habari zile? Tutakuja kujadili nao kwa pamoja hapa. Lakini kwa sasa tukianza mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ninayo magazeti 8, matatu yakiwa ya michezo na mengine yaliyosalia yakiwa ni magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Champion katika ukurasa wa mbele Jumamosi ya leo imeandika kombe la shirikisho piga hao, Mrisho Ngasa atulizwa, asema atawamaliza BDF. Dr. amzuie Cannavaro, yeye asema yupo fiti. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Baada ya Kaseja Okwi hapa kufa na Yanga Sports Club, lakini kipa Simba amlilia Kaseja. Mkwanja wa Manchester United wapungua. Diego Costa asema sichezi rafu, ni nguvu tu, lakini Azam wapata dawa ya kuinyonga El Merreikh. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Okwi hapa kufa na Yanga. Ni kauli ya Okwi ambaye amesema nitatoa shinikizo la kulipwa ndani ya muda fulani, wasipofanya hivyo nitapeleka shitaka langu ngazi za juu zaidi. Ni baada ya kipa Juma Kaseja kufikishwa mahakamani na klabu ya Yanga kwa madai ya kuvunja mkataba na klabu hiyo. Mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi amesisitiza kuwa atapambana mpaka mwisho na Yanga ili wamlipe haki yake anayoidai. Kocha Prisons asema sifukuzwi ng'o. Ni kufuatia kelele za mashabiki wa Prisons kumtaka kocha wa timu hiyo David Mwamwaja kuondoka klabuni hapo kutokana na mwenendo mbaya wa timu hiyo. Kocha huyo amefunguka na kusema hatoki mtu hapa. Beki Kagera uwanja wa Kirumba unanuksi. Ni baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo ligi kuu bara. Beki kisiki wa Kagera Sugar Abu Mtiro amesema kuwa amefurahia kitendo cha timu hiyo kuhamia kwenye uwanja wa Kambarage uliopo Shinyanga. Na tukiingia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Champion umeandika piga hao ni Msuva asema tumejipanga vizuri, lengo letu ni kuhakikisha tunaanza kwa kasi kisha kuwamaliza mapema. Kona zote za jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, habari kubwa ni juu ya Yanga kuwakaribisha wanajeshi wa BDF ya Botswana katika mechi ya hatua ya awali ya kombe la shirikisho. Lakini habari nzuri zaidi ni kuwa Yanga imesema ushindi kwao ndio jambo la msingi na hakutakuwa na bla bla. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion umeandika Rooney awachonganisha makocha. Huyu ni star wa Manchester United Wayne Rooney anaweza kuwaingiza kwenye mgogoro mzito makocha wawili wenye hadhi ya juu, kocha wake wa klabu na yule wa timu ya taifa ya jinsi wanavyomtumia uwanjani. Karim Benzema atema shombo za hatari. Ni mshambuliaji wa Real Madrid Karim Benzema amewajibu wanaomkosoa kwa kuambia yeye sio mtu wa kujionyesha na kusisitiza kuwa kazi yake ya uwanjani sio kuigiza au kuonyesha show, bali ni kucheza na kufunga. Hilo ni gazeti Champion na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili kwa asubuhi ya leo. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mbele limeandika wachezaji Yanga Sports Club wawekewa milioni 260. Viongozi washtukia janja ya Simba. Ni shirikisho la soka Afrika CAF limeipa Yanga mechi 8 wakianza na ile ya leo ya Jumamosi dhidi ya BDF ya Botswana. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Habari picha pia inamuonyesha mchezaji Wayne Rooney na habari ikiwa inasema Van Gaal Roy wabishana kuhusu Rooney. Ni habari katika ukurasa wa 24. Mrisho Ngasa awanunulia BDF viatu maalum. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Perez yuko tayari kumuuza Ronaldo. Na kombe la FA leo Jumamosi ni West Brom watacheza na West Ham, muda ni saa 9 na dakika 45 alasiri. Lakini Crystal Palace watacheza na Liverpool saa 2 na dakika 30 usiku. Na kesho Jumapili Arsenal watacheza na Middlesbrough saa 1 kamili usiku, na Preston watacheza na Manchester United saa 4 dakika 45 usiku, katika ambapo mashabiki zaidi ya 23,000 404 wanatarajiwa kuhudhuria. Ukurasa wa pili, Yanga wawekewa milioni 260 mezani. Hili ni shirikisho la Afrika CAF limeipa Yanga mechi 8 kuanzia ile ya leo Jumamosi dhidi ya BDF ya Botswana kwenye kombe la shirikisho, ambazo wakishinda au kupata matokeo yoyote ya maana na kutinga nane bora watakuwa na uhakika wa shilingi 267 milioni za kifuta jasho. Simba yakamia nafasi ya tatu ligi kuu. Ni Simba itacheza na Polisi Morogoro kesho Jumapili kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, na kocha Goran Kopunovic amesema ni lazima waibuke na ushindi ili kujiweka pazuri kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Azam imesema tunataka rekodi Afrika. Ni Azam FC itashuka dimbani kesho Jumapili kucheza na El Merreikh ya Sudan, mechi ya ligi ya mabingwa Afrika ikiwa na morali ya ajabu. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika ubishi Van Gaal Hodgson wabishana kuhusu Rooney. Habari hiyo pia tumeiona katika gazeti lililotangulia. Tukilitazama gazeti Bingwa pia katika ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga piga tu hao BDF. Habari picha inaonyesha wachezaji wa Yanga, lakini BDF wakubali bao mbili tu. Ngasa azidi kumchongea Dida, awatia tumbo joto wa Botswana. Van der Pluijm ajisalimisha Simba Sports Club. Huyu ni habari pia katika ukurasa wa mbele ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Lakini Simba Polisi Moro watatukoma, Okwi Serunkuma Kamakawa Bahanuzi Adinda ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Vita ya top 4 England si mchezo, cheki hii tathmini. Rooney kutoka TikTok ya Man City hadi kiungo mkabaji ni habari katika ukurasa wa 18. Nia, uwezo na sababu mnayo ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele ikiwazungumzia Yanga waweze kuwapiga tu hao BDF. Rais wa Madrid atangaza kumuuza Ronaldo, wafahamu wanaotisha kwa rafu huko England ni habari katika ukurasa wa 12. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika BDF yakubali kufungwa. Ni timu ya BDF ya Botswana imesema kuwa wapo tayari kufungwa na Yanga katika mchezo wa kwanza wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini si zaidi ya mabao mawili. Azam wamwagia siri za El Merreikh. Ni winga wa pembeni wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Azam FC Brian Majwega amewatahadharisha mabeki wa timu yake kuwa makini na striker wa El Merreikh ya Sudan Alan Wanga. Na Simba Sports Club Polisi Moro watatukoma ni habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Hans ajisalimisha Simba Sports Club ni habari katika ukurasa wa pili, na ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa umeandika Hodgson ampasha Van Gaal kuhusu Rooney. Polista kuchezeshwa kwa mara ya kwanza.